First of all, I just want to say I'm alive and you're all witnesses. And now that I dispatch this piece of fake news,
Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Zone Media, sina shaka umeamka salama kabisa, na mimi ni buheri wa afya kama ambavyo upo wewe. Siku ya hapo jana, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alihutubia taifa kuhusiana na mwendelezo wa vita vinavyoendelea kati ya Israel, Irani pamoja na Marekani. Na Netanyahu kwanza aliweza kukanusha madai ya kwamba ameuawa na kusema kwamba habari hizo ni za uongo. Sasa kwanza kabisa, ili uje kuelewa kile ambacho kinaendelea, na inukuu hotuba ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambapo yeye alizungumza kwa lugha ya Kiingereza na mimi hapa naizungumza kama ilivyo kwa lugha ya Kiswahili, manake nimekutafsiria. Hotuba yake inasema: karibuni vyombo vya habari vya kimataifa. Kwanza kabisa nataka kusema niko hai na nyinyi wote ni mashahidi. Sasa baada ya kukanusha habari hizo za uongo, nataka kuwapa taarifa kuhusu Operation Roaring Lion. Chini ya uongozi wa maono wa Rais Donald Trump, Marekani na Israel zinafanya kazi pamoja nchini Iran kwa uthabiti mkubwa na nguvu isiyo ya kawaida. Operation Roaring Lion inalenga kuondoa vitisho vya uwepo vinavyotokana na utawala wa Ayatollah, utawala ambao umepigana vita dhidi ya Marekani, Israel na watu wa Iran kwa miaka 47. Wanapiga kelele kifo kwa Marekani, kifo kwa Israel, na pia wanaleta kifo kwa watu wao wenyewe. Malengo yetu ni matatu. Kwanza, kuondoa tishio la nyuklia; pili, kuondoa tishio la makombora ya masafa marefu; na tatu, kuunda mazingira yatakayowawezesha watu wa Iran kupata uhuru wao na kudhibiti hatima yao. Leo utawala wa Ayatollah hauishambulii tu Marekani wala Israel wala watu wa Iran, bali unashambulia Mashariki ya Kati kote na hata zaidi. Wameshambulia raia wa Marekani na mali za Marekani katika Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar, UAE, Oman na hata kupitia washirika wao Cyprus na Ulaya. Tumekuwa tukionya kwa miongo mingi kadhaa kwamba mpango wao wa makombora utatumika kushambulia maeneo haya, na kama hautazuiwa, huu ni mwanzo tu. Kundi hili la kifo nchini Iran linajaribu kutishia dunia kwa kufunga njia muhimu ya usafiri wa baharini, mlango wa Hormuz. Haitawezekana. Israel inasaidia kwa njia zake, ikiwa ni pamoja na taarifa za kijasusi, juhudi za Marekani kufungua njia hiyo. Fikirieni tu kama utawala huu ungekuwa na makombora ya nyuklia. Angalieni wanachofanya sasa, halafu fikirieni wangekuwa na silaha hizo, tishio lingekuwa kubwa kiasi gani kwa dunia nzima. Halafu fikirieni wangekuwa na silaha hizo, tishio lingekuwa kubwa kiasi gani kwa dunia nzima. Leo Israel na Marekani zinalinda Marekani, Israel, Mashariki ya Kati yote na hata dunia nzima. Licha ya habari za uongo zinazozagaa tangu vita vianze siku 20 zilizopita, tunashinda na Iran inaangamizwa kwa kiwango kikubwa. Makombora yao na droni zao zinaharibiwa kwa wingi. Mamia ya vituo vya kurushia makombora vimeharibiwa, hifadhi zao zinapigwa na pia viwanda vinavyotengeneza. Tunaharibu pia msingi wao wa viwanda kwa njia ambayo hatukufanya hapo awali. Ulinzi wao wa anga umelegezwa kabisa. Jeshi lao la majini limezama baharini. Jeshi lao la anga karibu limeangamizwa. Mfumo wao wa uongozi uko katika hali ya vurugu kubwa, na bado kuna kazi zaidi ya kufanya na tutafanya. Pia nataka kukanusha habari nyingine ya uongo kwamba Israel iliivuta Marekani kuingia kwenye vita na Iran. Je, kuna mtu anafikiri anaweza kumwambia Rais Trump cha kufanya? Hapana. Trump hafanyi maamuzi kwa maslahi ya Marekani. Kwa zaidi ya miaka 40 nimekuwa nikisema Irani ni hatari kwa Israel na dunia, na Donald Trump pia alisema hivyo tangu zamani. Hata kabla ya kuchaguliwa tena, aliniambia wazi, lazima tuhakikishe Iran haipati silaha za nyuklia. Utawala huu umekuwa ukisema kifo kwa Israel, kifo kwa Marekani. Kwao Israel ni shetani mdogo na Marekani ni shetani mkubwa. Wanaamini jukumu lao ni kuangamiza ustaarabu wa Magharibi. Wameua na kujeruhi maelfu ya Marekani Iraq na Afghanistan. Walishambulia wanajeshi wa Marekani Beirut, walishambulia balozi zenu na hata walijaribu kumuua Trump mara mbili. Fikirieni wangekuwa na silaha za nyuklia, wangekuwa na uwezo wa kushambulia kila mji wa Marekani na Ulaya. Hii ni hatari kwa dunia nzima, ni hatari kwa Israel na Marekani. Ndiyo maana tunaelewana kikamilifu, mimi na Trump, Israel na Marekani. Kwa kweli hatupigani vita vyetu tu, tunapigania dunia nzima. Nimezungumza na viongozi wengi duniani na wote wanajua hilo, ingawa wanasema kwa siri. Dunia inapaswa kumshukuru sana Rais Trump kwa kuongoza juhudi hizi za kulinda mustakabali wetu, Asanteni. Mwisho wa kuinukuu hotuba ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ambayo aliweza kuizungumza kwa lugha ya Kiingereza, na hapa mtazamaji nimekutafsiria kwa lugha ya Kiswahili. Sasa kuna habari nyingi zinakuja kuhusiana na hotuba hii. Endelea kusalia nasi hapa hapa Zone Media ukiwa ndo mwanzo wa asubuhi na mapema.